Bwana Yesu akaniuliza, kwa nini mnasherehekea duniani Pasaka? Nikamwambia tunasherehekea Pasaka Bwana Yesu kwa sababu ni siku ambayo ulisulubiwa, ni siku ambayo uliokoa mwanadamu katika dhambi. Bwana Yesu alisema mnasherehekea vibaya, mnachinja kwa sababu nilikufa msalabani. Kusherehekea kama Wakristo si vibaya, lakini msali mkijua mimi nimeshamwaga damu, nimeshatoa uhai wangu kwa sababu ya maisha ya mwanadamu. Lakini mbona mnasherehekea kama mnafanya kuigiza? Nikaona kijana mmoja ameinuliwa, wamembebesha msalaba, wanampiga kule msalaba, wanasema asulubiwe. Bwana Yesu akaniambia, kwa nini mnafanya jina langu mzaa, mnaigiza mnaposherehekea Pasaka? Kwa nini msali na kuomba na kwamba unamuache dhambi? Kwa nini mjui nilikufa kwa sababu ya dhambi zenu kuwakomboa? Kwa nini msiomboleze na kukesha na kulilia dhambi zenu? Mnaigiza kwa jina langu, mnafanya mchezo wa kuigiza, mnamuinua mtu ambaye ni mwenye dhambi, mnambebesha msalaba, anazunguka na msalaba mchana mzima, mkinifananisha yule amebeba msalaba na nyinyi. Mimi sifananishi na yoyote duniani. Nitawaadhabu kwa kuigiza kwa jina langu, kufanya mchezo wa kuigiza, mnanifanyia utani. Akasema kama ni mzaa, tunafanya mzaa kwa jina lake, yaani kama tunafurahia kusulubiwa kwake. Mwenye anafanya mzaa kwa jina lake na kuigiza atamhukumu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa kuchangia kwa habari za Pasaka, najua kwa huu wakati hilo neno Pasaka kidogo limepotea, limebadilishwa na neno Easter kwa lugha ya Kiingereza. Na ukweli ni kwamba kwenye Biblia Easter haipo, bali Pasaka ipo kwenye Biblia, na Mungu ameamuru ya kwamba tusherekee, ila sherehe zetu sio kwa kula na kunywa. Manake amesema ufalme wa mbinguni sio kwa kula na kunywa, bali imetupasa kujielewa ya kwamba hiyo damu iliyomwagika msalabani ni kwa ajili ya ukombozi wetu sisi tuliopotea, tuweze kumrudia Mwenyezi Mungu. Lakini sisi tunapotelea kwa sherehe. Dunia inasherekea na sisi tunasherekea, na tunakosa kuelewa kwa nini Kristo alikufa msalabani. Na kuhusu jambo la kuigiza pia, Mungu hilo amesema kweli, kwa sababu hakuna mtu yeyote duniani ambaye alistahili kubeba msalaba, kwa sababu wote walitenda dhambi wakapungukiwa na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Hakuna ambaye angelipa deni la dhambi yake au dhambi ya mtu mwingine. Kwa hivyo tukifanya kama kuigiza tunakosea. Amesema tunalitaja bure, manake hata wakati mwingine wanaoigiza hawamjui Mungu. Kwa hivyo maandiko ya kubeba huo ushuhuda wa Pasaka, vile ambavyo tunastahili kufanya, tunarudi katika, unaweza kusoma katika kitabu cha Kutoka. Ni maandiko mengi tu ambayo Mungu amepeana. Unaweza kusoma Exodus au kwa lugha ya Kiswahili Kutoka 12:43 na kuendelea, na pia unaweza kusoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 5:7. Wakorintho inaeleza ya kwamba Kristo ndiye kondoo wa Pasaka yetu sisi. Kwa hivyo tunaposherekea sherehe zetu hazifai kufanana na sherehe wanavyosherekea watu wa mataifa, watu wa dunia ambao bado hawajamjua Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tutie hayo moyoni na tuyatafakari na tuyafanyie kazi. Mungu anakataza kuigiza, tusifanye kama mizaha. Tujue ya kwamba Mungu aliingia gharama akautoa uhai wake pale msalabani. Anasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume, kisoma sura ya 20 na mstari wa 28, anasema jitunzeni nafsi zenu pamoja na kundi lote Ambalo Bwana Roho Mtakatifu amewafanya ninyi kuwa waangalizi, mukalilishe kanisa la Mungu ambalo alilinunua kwa damu yake mwenyewe. Kwa hivyo damu iliyomwagika msalabani hakuna mtu mwingine anaweza kumwaga. Kwa hivyo hatufai kuigiza, ili tusije kumuudhi Mwenyezi Mungu tukakosa uzima wa milele kwa sababu ya kutojua. Sasa tumejua. Kwa hilo swala la Pasaka, acha tusome katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 36 hadi 40. Maandiko yanasema hivi: watu wote wa Israeli na wanapaswa kufahamu kwa hakika kwamba huyo Yesu mliyemsulubisha ndiye huyo ambaye Mungu amemfanya kuwa Bwana na Kristo. Basi watu waliposikia hayo walichomwa moyo, wakawauliza Petro na wale mitume wenzake, ndugu zetu, tufanye nini? Petro akajibu, tubuni na kila mmoja wenu abatizwe kwa jina la Yesu Kristo ili mpate kuondolewa dhambi zenu na kupokea ile ahadi ya Roho Mtakatifu. Maana ahadi ile ilikuwa kwa ajili yenu na kwa ajili ya watoto wenu na kwa ajili ya wote wanaokaa mbali na kwa ajili ya kila mtu ambaye Bwana Mungu wetu atamuita kwake. Kwa maneno mengi mengi Petro alisisitiza na kuwahimiza watu akisema, jiokoeni katika kizazi hiki kiovu. Pasaka inahusu toba na ondoleo la dhambi, siyo sherehe tu, siyo chakula tu, bali ni wakati wa kutafakari maisha yako wewe binafsi, ujiangalie kwa mtazamo wa neno la Mwenyezi Mungu ya kwamba uko sawa ama unahitaji kutengeneza na Mungu. Kwa wale ambao tuko kwenye imani, kama tumepungukiwa, tujiangalie kwa neno la Mwenyezi Mungu kuhusu hiyo Pasaka, na kwa wale ambao bado hawajaingia kwa imani, wahimizwe ya kwamba Kristo alikufa kwa ajili yao, waje katika imani wapate kuongezeka katika mwili wa Kristo, tupate kwenda uzimani.
Tena nikiwa huko juu, Bwana Yesu akanionyesha kuhusu kanisa moja. Akaniambia angalia ile kanisa, kaona hiyo kanisa. Vile wanadamu wanainamia yule mchungaji, wanamuita baba wa kiroho. Yesu akaniambia kwamba unaona yule mchungaji wamempa utukufu wangu wanadamu. Nikamwambia Bwana Yesu, si wanamuita baba, wanamuita baba yao wa kiroho. Yesu akaniambia hapana, mimi ndio baba wa kiroho. Naona vile namuona yule mchungaji wanamuita baba wa kiroho, wanampa heshima sana kuliko kunipa mimi heshima. Nikauliza Bwana Yesu, wanampa heshima sio wewe? Akasema wanaabudu mchungaji, wanampa mchungaji heshima sana, hata ibadani wakuji, wakimwona mchungaji wanaona kama wamemuona Mungu. Na Yesu akasema ya kwamba mimi utukufu wangu sita share utukufu na mtu mwingine. Akasema mimi jina langu ni Mungu. Akasema utukufu wake hata share na mtu mwingine. Yeye ni Mungu wa wivu. Ukisoma Isaya 42:8 akasema utukufu wake hata share na mwanadamu na mtu yoyote. Sasa ukidamia mchungaji na kumuita baba wa kiroho, Yesu anaona uwivu sana. Yesu ana uwivu sana kwa jina lake. Usimpe mwanadamu utukufu wake. Anasema wale ile kanisa na ule mchungaji wote watampeleka mchungaji jehanamu. Sasa nataka niwaambie Kristo ya kwamba mchungaji ni mtu anawakilisha Mungu, sio Mungu. Mchungaji tumpe heshima yake kwa sababu anatuwakilisha kwa Mungu, lakini tusichukue utukufu wa Mwenyezi Mungu tukampa mchungaji kwa sababu Tutakosesha ule mchungaji mbingu, na sisi ambao tunampa utukufu tutaenda jehanamu. Iko Isaia 42:8. Kwa hivyo Wakristo, tunapomwabudu Mwenyezi Mungu, kuna mchungaji, kuna mdogo wa mchungaji, kuna viongozi kanisani. Tuchunge sana tusiwapatie wachungaji na viongozi utukufu wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu tutafanya wale viongozi wataenda jehanamu. Nikamuuliza Bwana Yesu, wanampa mchungaji utukufu wako, ona vile wanamsujudia mchungaji, wanampa heshima sana. Ile ikifika hata siku ya ibadani hawakuji ibadani. Wakishamwona mchungaji basi siku ya ibada hawana haja na ibada, kwa sababu wameshamwona mchungaji. Watampa ile mchungaji kwenda jehanamu, na pamoja wale wanampa utukufu wangu wataenda jehanamu. Kwa hivyo sijasema udharau mchungaji wako, ila usimuite baba wa kiroho. Baba wa kiroho ni mmoja tu. Unapoita mchungaji baba wa kiroho, Yesu anakuwa na wivu sana. Yesu ana wivu sana. Yesu ana wivu sana. Ningewaambia Wakristo, najua Mungu atatusaidia.
Nikiendelea kutokea pale kuhusu kuwatukuza watumishi wa Mungu na kuwapa utukufu wa Mungu wasiostahili. Manake imetupasa kuwaheshimu watumishi wa Mungu kwa sababu vile ambavyo mama amesema wanatuwakilisha mbele za Mwenyezi Mungu, na kila ambacho Mungu anakataza ni kwamba tusiwape utukufu usiowastahili kwa sababu tutawakosesha. Na kwa maandiko tunasoma katika kitabu cha Kutoka 20 kuhusu wivu wa Mwenyezi Mungu. Kutoka 20 amri ya pili, 20 mstari wa 4, maandiko yanasema hivi: usijifanyie sanamu ya miungu wala uongo au kinyago cha chochote kilicho mbinguni, katika nchi au majini chini ya dunia. Usisujudie wala kuitumikia, kwa kuwa mimi Mwenyezi Mungu Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha hao wanichukiao, lakini na wafadhili maelfu ya wale wanipendao na kuzishika amri zangu. Hiyo inazungumza kuhusu wivu wa Mwenyezi Mungu. Sasa tuende katika kitabu cha Mathayo kuhusu mafundisho ambayo Kristo alituachia. Haya ni maneno ambayo yametoka katika kinywa cha Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe kuhusu baba wa kiroho, vile ambavyo tumezoea, manake ni kitu ambacho tunaona kwamba ni kuwaheshimu watumishi wa Mungu. Tunawaita baba zetu wa kiroho au mama zetu wa kiroho, lakini tumesikia kwamba Mungu ni mwenye wivu, hata kubali kushiriki utukufu wake na kiumbe kingine wala sanamu. Tunasoma katika kitabu cha Mathayo 23 kuanzia mstari wa 5, lakini unaweza kusoma tu wewe mwenyewe kwa wakati wako wa faragha, kusoma kutokea mwanzo, lakini ningependa kulenga haswa kile ambacho tunazungumzia hapa, nisome kuanzia mstari wa 5. Maandiko anasema hivi: wao hufanya matendo yao yote ili watu wawaone, huvaa tepe zenye maandishi ya sheria juu ya panda la uso na mikononi, na hupanua pinda za makoti yao. Hupenda nafasi za heshima katika karamu na viti vya heshima katika sinagogi. Hupenda kusalimiwa kwa heshima sokoni na kupendelea kuitwa na watu mwalimu. Lakini ninyi msiitwe kamwe mwalimu, maana mwalimu wenu ni mmoja tu, nanyi nyote ni ndugu. Wala msimuite mtu Yeyote baba hapa duniani, maana baba yenu ni mmoja tu aliye mbinguni. Wala msiitwe viongozi, maana kiongozi wenu ni mmoja tu, ndiye Kristo. Aliye mkubwa miongoni mwenu ni lazima awe mtumishi wenu. Anayejikweza atashushwa na anayejishusha atakwezwa. Pamoja na kutuonya sisi waumini kuwaita wale viongozi ambao Mungu ameweka katikati yetu, baba zetu wa kiroho, kama ni wachungaji au kwamba ni mabishop, maaskofu na manabii na mitume, tunawaita baba zetu wa roho kwa sababu ya kuwastahi. Lakini Mungu anakataza, anasema ya kwamba tusimuite mtu yeyote baba hapa duniani. Hakuwa anazungumzia masuala ya familia, alikuwa anazungumzia masuala ya roho, ya rohoni, ili tuweze kujiepusha kumpatia mwanadamu sifa za Mungu, ili ghadhabu yake isije ikashuka juu yetu. Kwa hivyo hilo linaeleweka, aliye na masikio na asikie. Na kwa kumalizia tu, kitabu ni cha Waebrania 12, Waebrania 12 kuhusu baba wa kiroho, yule ambaye tunastahili kumuita baba yetu wa kiroho ni nani? Kwa hivyo, kwa sababu Mungu amesema tusimuite mtu yeyote hapa duniani baba, sasa tumuite nani baba yetu wa kiroho? Waebrania 12. 12 unaweza kusoma kuanzia mstari wa 7, natoa maelezo, lakini mimi ningependa nisome kuanzia mstari wa 11. Samahani. Waebrania 12:9. Maandiko anasema hivi: zaidi ya hayo, sisi tunawaheshimu wazazi wetu waliotuzaa hata wanapotuadhibu. Basi tunapaswa kumtii zaidi baba yetu wa kiroho ili tupate kuishi. Zangu hapo umesikia waziwazi ya kwamba baba yetu wa kiroho ni Mungu. Imesema wazi, hatuwezi kubisha, hatuwezi kuongeza wala kupunguza chochote. Baba wetu wa kiroho ni Mungu. Sasa tukiwaita wanadamu au wachungaji ya kwamba ni baba zetu wa kiroho, je, Mungu atakuwa nani kwetu? Je, tunaelewa uzito wa hili swala? Mungu aturehemu na atusaidie kubadilika. Ndiyo, ninajua itakuwa ni vigumu kwa sababu tumezoea, lakini haimaanishi ya kwamba tuwadharau wachungaji au mitume au manabii ambao Mungu ameweka katikati yetu, bali imetupasa kumheshimu Mungu na tumpe anachostahili Mungu, tumpe Mungu, na wanachostahili wanadamu tuwape wanadamu ambao ni viongozi ambao Mungu ameweka katikati yetu. Tuwastahi na tuwaheshimu, bali tusiwape sifa za Mwenyezi Mungu. Mungu amesema ndiye baba yetu wa kiroho. Kwa hivyo mtu hawezi kuzaliwa na baba wawili, anazaliwa tu na baba mmoja, na huyo aliyetuzaa katika roho ni Mungu aliye mbinguni. Amen.
Tena nitaongea kuhusu, Bwana Yesu akaniambia kuhusu dhambi, vile dhambi ina madhara, na ukienda Kutoka vile Musa alitoka na wana wa Israeli katika nchi ya Misri, vile walimtenda Mungu dhambi wakati Musa alienda kuchukua amri 10, walianza kuabudu miungu. Hapo ndio Mungu alianza kuhesabia mwanadamu dhambi, kwa sababu anasema walipotenda waliabudu miungu. Na katika kizazi tumezaliwa ndani, nafikiri hii ni ushuhuda yangu ya pili. Ya kwanza mtaikuta kwa Promota TV. Hii ni ya pili sasa nitasema kuhusu dhambi na laana na agano. Wanadamu anateseka kwa sababu ya maagano aliyowekewa wakati alizaliwa. Anateseka kwa sababu dhambi zile babu zetu walitenda wakitoka Egypt. Mwanadamu ni mtu amezaliwa katika hali ya dhambi. Sasa Bwana Yesu akaniambia niwaambie wanadamu kuhusu dhambi. Dhambi huleta mauti, na kuhusu laana. Na ukiona Walawi 4, Walawi 5, Mwenyezi Mungu anaeleza vile unaweza kujikomboa kwenye laana. Kwa sababu maagano inadai kama babu zako, acha niseme mtoto wa mganga, mjukuu wa mganga hawezi kusema ni mchungaji kama hajajikomboa, kwa sababu yule babu ambaye alikuwa mchawi atamfuatilia tu. Mtoto, acha niseme mtoto ambayo mama yake alikuwa, wazazi wake walikuwa washarati, yule mtoto hawezi kusimama ubiri neno la Mwenyezi Mungu mpaka ajikomboe kulingana na ile uzinzi. Sasa Mwenyezi Mungu akaniambia niwaambie Wakristo, watu ambao wanamwamini Mungu, wameishi wakimtaja jina lake, wanamwabudu Mungu, lakini Mungu alishindwa kuwaponya. Yaani kuna agano katikati yako na dunia, kuna agano katikati yako na damu ambayo umezaliwa ndani. Sasa Mwenyezi Mungu akaniambia, ukisoma Walawi 4, Walawi 5, Mungu anamwambia Musa Walawi 4, amwambie wana wa Israeli zile dhambi walitenda kama wajui ni dhambi, na sasa wamejua ni dhambi. Wakati wakitoka Egypt walimtenda Mungu Mwenyezi Mungu dhambi, waliabudu miungu. Wakati Musa alienda kuchukua amri 10, lakini wakati waliletewa amri 10 wakazisomewa, wakajua kweli kuua ni dhambi, uzini ni dhambi, kuiba ni dhambi, usharati ni dhambi. Sasa Mungu anamwambia Musa aambie wana wa Israeli zile dhambi walitenda kama wajui ni dhambi, na sasa wamejua ni dhambi. Dhambi inaanza na babu yako mwenye kuzaa baba. Dhambi inaanza kizazi, alafu inakuja kwa baba yako, alafu inakuja wewe mwenyewe vile umetenda dhambi. Kama mimi Esther, nafikiri mkienda Promoter TV mtaona ushuhuda yangu. Nimekuwa mtoto ambayo kuzaliwa nilikataliwa. Nimekuwa mtoto ambaye nilikuwa mtoto mwizi, nilikuwa mtoto ambaye sina heshima, nilikuwa mama ambaye ni mkorofi. Sasa nilijikomboa kutokana na ile dhambi nilifanya, kwa sababu kama Bwana Yesu angelisema nijikomboe kwa kweli, ningekuwa nilizaa hata waizi na wengine wangesoma. Sasa ninakuleta kwa agano lile babu yako aliweka wakati ulizaliwa, ile agano bibi yako aliweka wakati ulizaliwa, ile agano, ile majina uliitwa wakati ulizaliwa, lile agano mama yako na baba yako aliweka wakati ulizaliwa. Hiyo maagano inakusumbua katika maisha yako. Hiyo maagano inasumbua watoto wako. Sasa usome Walawi 4, na Mungu anaanza na kuhani. Mwambie Musa hata kuhani ajikomboe. Sorry sana sitataja huyu mchungaji, lakini nitasema nimekuwa na mchungaji mmoja ana kanisa Mariakani, lakini aliniambia yeye akipata ujauzito mke wake alienda akawa mzungu, binti mdogo mzungu akafanya harusi, lakini huyo mke wake akipata ujauzito inamwagika, ametoka watoto zaidi ya 9. Sasa nilikuwa naambia mchungaji niombee, nilifanya nini ama mke wangu ana shida gani? Wakati nilikuwa tunaomba na yeye, Mungu akaniambia yule mchungaji ni mchungaji wa Kenya, sitamtaja kwa jina. Akaniambia yule mchungaji alikuwa anafanya clinic fulani, na yule daktari alikuwa anafanya naye kazi akiwa mkaka, akiwa kijana. Yule daktari alikuwa anatoa mimba za watoto.
Angeletewa mtoto wa shule alale naye ampeleke kliniki aende atolewe mimba. Sasa yule mchungaji alisema kwamba alikuwa hizi mimba zikimwagika za mke wake, hajui ni wale watu walikuwa anatoa. Sasa Mungu anampatia hii adhabu. Sasa tukishatoka kwenye ukoo tumezaliwa, tumetubu kwa sababu ya babu zetu, mashangazi, mabibi wa baba zetu, mandugu zetu. Tukishatoka kwenye hiyo kizazi, hiyo ni kukomboa kitofu. Walawi inasema 5 inasema kuhusu sadaka za dhambi. Kuna sadaka ya ng'ombe, kuna sadaka ya kondoo, kuna sadaka ya makinda, kuna sadaka ya unga. Hizi sadaka ni 4, 5. Hizi sadaka si eti kama huwezi kutoa sadaka ya ng'ombe ujikomboe. Kuna maskini kabisa hata sadaka kupata ya unga ni shida kupata, lakini atatoa sadaka ya unga ajikomboe, kwa sababu ni dhambi zile alitenda, ni dhambi zile zimetendwa na babu yake, ni dhambi zile wazazi wake wametenda dhambi. Sasa kuna sadaka ya unga. Kama wewe ni maskini utajikomboa. Maskini pia ana laana, maskini pia amezaliwa na maagano, maskini pia anataka kukombolewa. Sio sadaka za ng'ombe peke yake zinakomboa. Kama unaweza kutoa sadaka ya ng'ombe utaweza, kama utatoa ya mbuzi utatoa, kama utatoa ya makinda utatoa, kama utatoa ya unga bado inakomboa tu vile ya ng'ombe ingekomboa. Lakini kutoka kwenye maagano ambayo tulizaliwa ndani, maagano zile babu zetu walifanya, bibi walifanya, waliua, walimwaga damu mashangazi, mpaka tujikomboe na sadaka ndio utoke kwenye hii agano. Unasoma Walawi 4, Walawi 5, Zaburi 51, alafu mwisho Mwanzo 15. Ukishatoka kwenye agano, unahakikisha umeweka agano na Mungu. Mwanzo 15, umetoa sadaka ya agano kwa Mungu, ili sasa ile agano umetoka ndani isikufuatilie. Ukishaweka agano na Mungu umekata kile kizazi. Na pia sisi wanadamu, dhambi zile tumetenda sisi wenyewe tukiwa vijana, hizo dhambi zinatufuata mpaka na vizazi vyetu. Unazijikomboa kutoka kwenye dhambi ya ukoo na damu, lakini zile dhambi umetenda wewe mwenyewe, kama utazitubu na uzitolee gharama, zitakufuata na kizazi yako, kwa sababu ile mchungaji yeye tu ile kazi alikuwa anafanya kutoa watu mimba, ndio sasa Mungu anamwadhabu nayo. Anapata mke anafanya harusi, ni mchungaji, lakini hana watoto. Na ajabu ya kwamba akaniambia hata mtu akikuja kwenye ile kanisa akipata ujauzito mimba inamwagika, akija na mtoto basi atakaa. Nataka niwaambie hivi Wakristo, kuna kanisa unaingia tu badala unawili, unafilisika tu. Yule mchungaji kwa sababu hajatoka kwenye maagano ile alizaliwa nayo, yule mchungaji bado maagano ya uchawi inamfuata. Kuna mchungaji unaweza anakuombea na kumbe anakuroga, kwa sababu ajui hata vile anakuroga, kwa sababu ni mtoto wa mchawi, babu yake anamtumia, ila ajui, wengine hawajui. Nimekuwa na mchungaji ambayo yaani anasema mimi sijui nini inafanyika kwangu hata kanisani, lakini yule mchungaji anatumika kwa sababu ni mtoto, bibi yake alikuwa mchawi, mama yake mwenyewe akawa ni mchawi, ajui mchungaji anatumika kanisani na njia ya uchawi na ajui. Sasa ni vizuri wachungaji tujikomboe, tutoke kwenye maagano tulizaliwa ndani, tuweke agano na Mungu, ndio kazi ya Mungu ikuwe rahisi, ndio tusitumike na shetani wachungaji. Tukisema tunabariki watu kumbe tunawalaani. Sasa ni vizuri mchungaji kwanza kuhani ajikomboe, jikomboe kutoka ile kizazi ulizaliwa ndani. Kana wale babu, kana wale bibi, kana mashangazi, kana wajomba, kata hiyo mzizi ya damu. Alafu kuja Mwanzo 15, umtolee Mungu zawadi, weke agano na Mungu. Utatembea na Mungu kwa uaminifu, na Mungu atabariki zao la tumbo lako, na Mungu atabariki kazi ambayo unafanya, na ile huduma ambayo umesimamia, Mungu amekuwa usimamie, ile huduma itasimama. Nimekuwa na kanisa moja, sitalitaja hilo kanisa, sitataja hata mchungaji, ile nimekuwa na kanisa ilikuwa na mazingira magumu sana, ilikuwa na mazingira magumu sana hiyo kanisa. Ni watu kuumwa, ni watoto kuumwa, ni watu kufutwa kazi, ni watu kutoendelea kimaisha. Watu wanamtafuta Mungu lakini hawamuoni Mungu. Watu wanafunga usiku na mchana, lakini Mungu azungumzi. Azungumzi sababu ile kanisa ina maagano. Yule mchungaji ana maagano na ile kanisa, sio agano la Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ningeomba tu wachungaji ni watumishi wa Mungu, tujikomboe kwenye laana tulitoka ndani. Jitafsiri kabisa, uangalie nimetoka katika ukoo ya nani, na ile ukoo nimetoka nani, babu yangu ni nani, na mama yangu ni mtu aina gani.
Na bibi yangu alikuwa mtu aina gani? Na mjomba wangu alikuwa mtu aina gani? Na mimi mwenyewe nimeoa katika ukoo gani? Nimekuwa ni mchungaji ambaye alimuoa mke ambaye ni mchawi. Huyu mke wake amemsumbua sana kwenye ibada. Jua, komboa mke wako, mwambie Mungu, huyu mke wangu ni nani? Muulize Mungu, huyu mke wangu ni nani ambaye nimemuoa? Mungu atakuonesha, komboa yule mke, kwa sababu yule mke kama ni mchawi, hata kwambie ni mchawi, hata mwenyewe akitumika na uchawi hajui, kwa sababu alianza kutumika akiwa mtoto, ni mtoto wa maagano. Kwa hivyo ni vizuri sana wachungaji wa Mwenyezi Mungu, ni vizuri sana mwanadamu mahali alipo ajichunguze na ajikomboe, atoe sadaka ya dhambi. Nimesema sadaka unatoa kulingana na uwezo wako. Kama unaweza kutoa ng'ombe, utatoa ng'ombe. Kama unaweza kutoa mbuzi, toa mbuzi. Kama unaweza kutoa makinda, toa makinda. Kama unaweza kutoa unga, toa unga, sadaka ya dhambi, ukombolewe na Mungu, utembee kwa njia ya uaminifu mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunataka tusonge kwa kazi ya Mungu. Maagano inatuvuta. Unataka watoto wasome, lakini maagano inavuta watoto. Unataka unawiri katika maisha, lakini dhambi zako zile ulifanya zinakukula we mwenyewe. Tumeandikwa kazini, tumekuwa wachungaji tu kwa sababu tumeokolewa na Mungu. Tumefanya makazi tukiwa bado vijana, tumeibia makampuni, tumefanya kazi za nyumba, tumeibia matajiri. Wakristo ningewaambia watu ambaye, wacha niseme dunia mzima, mtu ambaye anajua kuna Mungu mbinguni, ya kwamba akitoka hapa kuna mahali anaenda. Mwizi hata ingie kwenye falme za mbinguni. Unajua tumeokoka barabarani, tumeokoka kwenye viwanja, pastor akaniombea nikaokoka, lakini zile dhambi ulitenda, yule mchungaji anakwambia Mungu alishakusamea. Hizo dhambi utasamehewa bila kutubu na kuzitolea gharama. Sasa tubu dhambi zako na utolee gharama dhambi zako. Nimesema sadaka yoyote inakomboa, ila usiende mbele ya Mwenyezi Mungu mikono mitupu.